Energy drink, nipe supu ya pesa. Toka Dar mpaka Kigoma nacheza, mchiriku mdumange baikoko Muheza.
Ikechibuku rubisi ya mambege tapendeza msosi keka machalari hapo mzee umeshaniweza.
Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Taarifa hii ni ya mwaka wa fedha kwa mwaka 2019 2020. Labda nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, katika taarifa hiyo pia taarifa nyingine ya mwaka jana ilihusisha taasisi za serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika ya umma, miradi ya maendeleo pamoja na vyama vya siasa. Katika taarifa hiyo ya mwaka 2018 2019. Na tunaelezwa kwamba jumla ya hati 1082 za ukaguzi. Kati ya hizo hati zilikuwepo hati ambazo zilikuwa haziridhishi na hati ambazo zilikuwa zinatia mashaka na hati ambazo zilikuwa hazikuwa zinaridhishwa, na iliweza kutolewa ufafanuzi katika mwaka huo wa fedha 2018 2019. Na tukiwa tunasubiri hii leo kujua mama Mheshimiwa Rais atazungumza nini juu ya ripoti hiyo baada ya kuipokea, lakini vile vile pia ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mbali na kupokea pia hiyo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, pia atapokea taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. TAKUKURU hawa wamefanya kazi kubwa sana kipindi cha serikali ya Rais Magufuli, hayati Magufuli, na vile vile pia kama tulivyoona kwamba waliweza kuhakikisha kwamba fedha mbalimbali zinarejeshwa na ili kuweza kudhibiti matukio haya ya rushwa, na ambayo ndio jambo kubwa sana Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akilipambania kuhakikisha kwamba TAKUKURU wafanye kazi yao pasipo kuingiliwa, na bila shaka na tuliweza kuona fedha mbalimbali zilikuwa zikirejeshwa serikalini baada ya kujulikana kwamba fedha hizo aidha kwa namna moja au nyingine zilikuwa zimetumika isivyo kihalali, na hivyo pia fedha hizo zimeweza kutumika katika miradi ya maendeleo, na vile vile tumeweza kuona miundombinu, tumeweza kuona miundombinu ya maji, barabara pamoja na hospitali zinajengwa katika serikali hii ya awamu ya tano. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye akiwa ni rais wa sita katika serikali hii ya awamu ya tano, atakapopokea ripoti hii tunaisubiri kwa hamu sana kutaka kujua ni yepi ambayo yatampa mwongozo. Kama tunavyojua kwamba aliweza kuchukua hatamu ya uongozi baada ya taifa kukumbwa na msiba huu mkubwa kwa taifa ambapo tumempoteza kipenzi chetu, lakini tunashukuru, tunatumaini jipya na tunaamini kwamba Tanzania yenye matumaini, Tanzania salama, Tanzania ya maendeleo ambayo ndiyo ilikuwa ikiwa katika mwelekeo huo ambao hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiitaka. Hivyo basi tunaamini kupitia yeye ataweza kusimamia hilo.
Mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyokuambia, katika taarifa ile ya mwaka 2018 2019, jumla ya hati 1082 za ukaguzi ambazo kati ya hizo hati zisizoridhisha zilikuwa ni 1017 sawa na asilimia 94. Hati zenye shaka zilikuwa ni 46 sawa na asilimia 4.25 na hati zisizoridhisha zilikuwa ni mbaya zaidi ni hati 12 sawa na asilimia 0.11. Aidha, ripoti hiyo ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ilibainisha mashauri pia 15 ziliwasilisha watumishi waliofariki na kustaafu kwamba ni watoro. Hiyo ilikuwa ni ripoti kwa mwaka 2018 19. Hivyo basi tunaisubiri ripoti hii ya mwaka 2019 2020 ambayo itapokelewa naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na kupokea taarifa ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. TAKUKURU kwa mapana na marefu tumeshuhudia taifa likipokea fedha kwa minajili kwamba mianya ya rushwa sasa imedhibitiwa. Hivyo basi TAKUKURU walifanya kazi yao vizuri na kuhakikisha kwamba fedha nyingi za vikundi, mashirika na mazingira mengine ambayo yalikuwa yanaacha mianya fedha hizo zinapotea na hivyo kurejea mikononi mwa serikali, na ndizo ambazo moja kwa moja tumeweza kuona dhahiri shairi pasipo shaka lolote. Tumeweza kuona miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile hospitali, madawa pamoja na miundombinu ya barabara pamoja na huduma nyingine, miradi ya maji, miradi mikubwa kabisa ya umeme, na hivyo basi kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele. Mama Samia, rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyokuambia aliapishwa tarehe 19 ya mwezi Machi mwaka 2021. Na hapa sasa naona tayari wageni mbalimbali. Namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pale, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai namuona pale, naibu Spika. Kama nilivyokutaarifu kwamba pia Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960. Ni Mtanzania huyu mwanamama. Yeye ni rais wa sita kwa hivi sasa baada ya kushika hatamu. Taarifa ya kupokea hiyo ripoti itafanyika kule Dodoma kama nilivyokuambia katika Ikulu ya Chamwino, na hapa tutajiunga matangazo yetu ya moja kwa moja kutokea kule Dodoma. Ripoti ni mbili ambazo zinapokelewa hii leo kama nilivyokuambia hapo awali. Ripoti ni mbili. Ya kwanza ni ya CAG kwa mwaka wa fedha 2019 2020 na nyingine ni ya kupambana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa 2019 2020. Hapo anasubiriwa Mheshimiwa Rais aweze kufika na kuweza kuzungumza pamoja na kupokea ripoti hiyo. Kama nilivyokukumbusha kwamba katika ripoti ya mwaka 2018 chini ya CAG Charles Kichere alisema katika ripoti hiyo kulikuwa na kati ya kiasi kilicholipwa shilingi milioni 132 ambaye ilikuwa ni malipo ya mishahara ya shilingi milioni 34.77 ni makato ya watumishi hao katika ripoti hiyo ya mwaka 2018-19. Na tuliweza kuona hapa pia aliainisha mambo mbalimbali kwamba kulikuwepo na taarifa ambazo haziridhishi na nyingine zilikuwa zisizokuwa, zilikuwa ni mbaya sana katika ukaguzi. Na ripoti hiyo ya mdhibiti wa mkaguzi wa hesabu za serikali ilibainisha halmashauri 15 ziliwalipa watumishi waliofariki na kustaafu pamoja na watoro. Hili tukio, haya mambo yamekuwa yakijitokeza na Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiyakemea sana na akataka kwamba kuwepo na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti Fedha za serikali zinadhibitiwa hususan kwa watumishi ambao wamestaafu, watumishi ambao labda hawapo, walishafariki. Inakuwa vipi sasa kwamba yanatokea malipo ambayo yanakuwa ni hewa? Kwa hiyo hivyo basi atakumbukwa Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo alikuwa akionyesha kuguswa na namna ya upotevu wa fedha nyingi sana za serikali hususan katika mashirika ya umma na taasisi za serikali. Na hilo pasipo shaka tumeweza kujidhihirishia, tuliona mambo mbalimbali, aliweza kufumua vitu mbalimbali huko katika taasisi za serikali. Hivyo basi tunaamini kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naye pia atafata nyayo zile zile ambazo zilikuwa zinahitaji kulipeleka taifa, zinategemea kwamba taifa lifike wapi. Taifa bwana ambalo likiweza kudhibiti fedha na fedha zikatumika kwa ajili ya wananchi katika ujenzi wa maendeleo kama vile miundombinu, mambo ambayo tunayashuhudia kwa kipindi kifupi sana tumeweza kushuhudia. Hivi sasa kumbuka kwamba tumeingia awamu hii ya pili katika serikali ilikuwa ya awamu ya tano, lakini kumbuka kwamba tulifanya uchaguzi tu hivi karibuni mwaka 2020, na ambapo pia kuliwekwa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kilishinda kwa asilimia kubwa kiliainisha mambo mbalimbali ambayo inataraji kuyafanya, ikiwemo kupitia ilani yake ya chama. Na katika hiyo ilani ndiyo ambayo imeweza kuibua mambo mengi na kuleta matokeo chanya ambayo hivi sasa tunayashuhudia, ikiwemo ujenzi wa bwawa la umeme. Na hivi sasa viongozi wanaingia, wanasimama kama unavyoweza kuona, viongozi wanasimama kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais, ikiwa ni ishara ya heshima. Hapo muda mchache ujao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazungumza. Okay.
Asanteni, karibuni tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Dr. Binilith Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali mlioalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, tupo hapa asubuhi hii kwa ajili ya tukio la wewe kupokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Na taarifa hizi ni kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020. Mheshimiwa Rais, sote tunatambua kuwa taifa lipo katika maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Utapokea taarifa ya CAG na TAKUKURU ikiwa ni kwa mujibu wa sheria inayotaka taarifa hizo kupokelewa sio zaidi ya tarehe 28 Machi ya kila mwaka. Mheshimiwa Rais, pamoja na utambulisho ambao nimeutoa, naomba pia utambue uwepo wa viongozi wengine mbalimbali ambao wamehudhuria katika tukio hili. Tunao wenyeviti wa kamati za Bunge, tunaye mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali PAC Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka, tunaye mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC Mheshimiwa Grace Tendega, tunaye Mheshimiwa Atupele Mwakibete, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, tunaye Mheshimiwa Silo Barani, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, na tunaye Mheshimiwa Humphrey Polepole, mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa.
Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tukio letu la leo ni la kupokea taarifa na kusingekuwa na maneno mengi, naomba kwa ruhusa yako tuanze moja kwa moja kazi kwa kuwakaribisha wanaowasilisha taarifa, na kwa kibali chako katika hatua ya kwanza naomba kumkaribisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere aweze kutoa taarifa za CAG. Hizo ni taarifa kadhaa na maelezo kwa kina atayatoa yeye. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria, Waziri wa Fedha Dr. Mpango, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Dr. Balozi Bashir Ali, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za Bunge, watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na afya njema kuweza kuiona siku hii ya leo. Pia nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako ili kukutana nasi, pamoja na kwamba una majukumu mengi yanayokukabili katika kusimamia taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, natoa pole sana kwako binafsi na kwa taifa kwa ujumla kwa msiba mkubwa wa kumpoteza mpendwa wetu hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. Mheshimiwa Rais, aidha nakupongeza wewe kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutakia kila la heri katika majukumu yako mapya ya kuliongoza taifa letu. Nikuahidi kwamba tashirikiana na serikali yako kwa lengo la kuongeza uwajibikaji na usimamiaji wa rasilimali za umma. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuishukuru ofisi yako kwa kutimiza ahadi tuliyopewa mwaka jana ya kunipatia waajiriwa wapya 25 ambao wamejikita katika fani za utaalamu wa mifumo ya TEHAMA, uhandisi ujenzi, nishati, madini na ukadiriaji majenzi. Waajiriwa hawa wametusaidia sana kuweza kuongeza wigo wa mawanda ya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali na kuwezesha ofisi yangu kufanya kaguzi za kitaalamu kwenye miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais, leo niko mbele yako hapa kutekeleza matakwa ya ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inayonitaka kuwasilisha kwako ripoti za ukaguzi kabla kuisha mwezi wa 3 kila mwaka. Mheshimiwa Rais, kabla ya kutekeleza jukumu hilo la kikatiba, naomba uniruhusu niseme kidogo mambo yanayohusu ofisi yangu na utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nikiwasilisha taarifa ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2018-2019, niliahidi kuongeza wigo wa ukaguzi wa mashirika mengine 10 kwa kutumia ukaguzi wa ofisi yangu badala ya kutumia ukaguzi wa makampuni binafsi. Napenda kukuarifu kuwa katika mwaka wa fedha 2019-2020 ambao nawasilisha taarifa yake leo, nimetekeleza ahadi hiyo kwa kukagua mashirika yote 10 niliyoahidi kama ifuatavyo. Nimekagua Shirika la Nyumba la Taifa, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Kampuni ya Ndege Tanzania, Chuo Kikuu cha Ardhi, Shirika la Umeme Tanzania, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma na Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati. Mheshimiwa Rais, mashirika niliyotaja hapo juu sio tu kwamba tumeyakagua, bali tumeyakagua vizuri na kutoa mapendekezo ambayo tunaamini yatasaidia bodi na management ya mashirika husika katika kuyasimamia. Pia mapendekezo haya yataisaidia serikali kuelewa ni nini hasa kinaendelea kwenye mashirika hayo. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tumeongeza mashirika ambayo tumeyakagua kwa kutumia watumishi wa ofisi yangu, lakini pia nimeendelea kushirikiana na kampuni binafsi za ukaguzi katika kukagua baadhi ya mashirika na tutaendelea kushirikiana nao ili kuendelea kujenga uwezo wetu katika nyanja mbalimbali za kiukaguzi. Mheshimiwa Rais, napenda kutaarifu kwamba kupitia mkutano wa 37 Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nchi za Nje wa Umoja wa Afrika uliofanyika tarehe 13 na tarehe 14 Oktoba mwaka 2020, umoja huo, yani Umoja wa Afrika, uliniteua kuwa mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje wa Umoja wa Afrika kwa ajili ya kukagua ukaguzi wa mwaka wa fedha wa 1920, 21 na 21 22. Hivyo ofisi yangu itashiriki kukagua Kamisheni ya Afrika kwa miaka hiyo ya fedha. Pia mwaka huu niliteuliwa kuwa mkaguzi wa nje wa Kamisheni ya Usimamizi wa Anga ya Afrika, kwa maana Africa Civil Aviation Commission, yenye makao yake makuu Dakar huko Senegal. Nitafanya ukaguzi huo kwa miaka miwili ya fedha, yaani 2021 2022. Fursa hizi ni muhimu kwa ofisi yangu kwani zitasaidia kuwajengea uwezo na kuwapa uzoefu wa kujifunza mifumo mbalimbali inayotumika kwenye taasisi hizo katika kudhibiti matumizi ya fedha, rasilimali watu na ufanisi wa utendaji katika kazi, na hivyo kuutumia uzoefu huo kwenye ukaguzi wangu wa ndani, kwa maana ukaguzi wa serikali. Mheshimiwa Rais, pia nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kufanikisha ofisi yangu kuchaguliwa kwenye ukaguzi wa Afrika. Pia Mheshimiwa Rais, napenda kutaarifu kwamba nimefanikiwa kufanya kaguzi za kitaalamu kwa maana ya technical audit kwenye miradi 6 ya kimkakati. Kwenye kaguzi hizo, ofisi yangu imetumia mbinu mpya ya ukaguzi inayoitwa real time audit. Mbinu hii inahakikisha kwamba ukaguzi unafanyika kadri mradi unavyoendelea kutekelezwa na mapungufu yanaonekana basi yanafanyiwa kazi kwa wakati, badala ya kusubiri mradi umeisha kutekelezwa ndio tunaenda kukagua na kutoa mapendekezo, yaani ile postmortem. Tutaendelea kutumia mbinu hii ya ukaguzi kwenye miradi ili kutoa ushauri kwa serikali mapema, ili kama kuna hatua za kuchukua basi chukuliwe mapema ili kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, miradi ambayo nimefanya kaguzi za kitaalamu ni kama ifuatayo. Fanya kaguzi wa kitaalamu kwenye ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora, mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme wa Julius Nyerere, mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ya BRT Gerezani mpaka Mbagala, upanuzi wa barabara ya Morogoro kipande cha Kimara hadi Kibaha, mradi wa usambazaji maji katika wilaya ya Same, Mwanga na Korogwe, na mradi wa uzalishaji sukari huko Mbigili, Morogoro. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia fursa hii kufahamisha kwa ufupi mwenendo wa hati za ukaguzi na tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ukaguzi wa miaka iliyopita. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2020, 2019 na 2020 nimetoa jumla ya hati 900 za ukaguzi, ikiwa ni hati 243 za serikali kuu, hati 185 mamlaka ya serikali za mitaa, hati 165 mashirika ya umma, hati 290 miradi ya maendeleo na hati 17 vyama vya siasa. Kati ya hizo hati zinazoridhisha ni 800 sawa na asilimia 89. Hati zenye shaka ni 81 sawa na asilimia 9. Hati mbaya ni 10 sawa na asilimia 1. Na nitoa hati 9 za kushindwa kutoa maoni, yaani disclaimer of opinion, sawa na asilimia 1 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, mamlaka ya serikali za mitaa nimekagua mamlaka 185, hati zinazoridhisha ni 124. Hati zenye mashaka ni 53, hati mbaya ni 8 na sikushindwa kutoa maoni kwenye halmashauri yoyote. Mashirika ya umma nimekagua 165, 162 yana hati zinazoridhisha, hati zenye mashaka ni 3 na hakuna hati mbaya wala sikushindwa kutoa maoni kwenye shirika lolote. Katika serikali kuu nimetoa hati 243, hati 235 ni hati zinazoridhisha, hati zenye mashaka ni 6, hati mbaya ni 2. Vyama vya siasa nimekagua 17, hati zinazoridhisha ni 4, hati zenye mashaka ni 4, hamna hati mbaya, lakini nimeshindwa kutoa maoni kwenye hati 9. Vyama vya siasa 9 nimeshindwa kutoa maoni kwa sababu hesabu zao hazikuzingatia utaratibu wa kutengeneza hesabu na wengine hakuleta kabisa hizo hesabu zinaweza kuzikagua. Miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Rais, nimekagua miradi 290, hati zinazoridhisha ni 275, hati zenye shaka ni 15, hamna hati mbaya wala hati ya sikushindwa kutoa hati ya sikushindwa kutoa maoni kwenye miradi ya maendeleo, kwenye mradi wote wa maendeleo zote tumefanikiwa kutoa maoni. Kwa hiyo jumla tuna hati 900 zinazoridhisha 800, zenye shaka 81, hati mbaya 10 na kushindwa kutoa maoni 9.
Kwa hiyo jumla ni asilimia 89, asilimia 9, asilimia 1 na asilimia 1. Mheshimiwa Rais, katika ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali za miaka iliyopita nilitoa mapendekezo mbalimbali yanayolenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma pamoja na kuboresha ukusanyaji wa mapato. Katika ukaguzi wangu wa mwaka huu nilifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika miaka ya nyuma. Kati ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa miaka iliyopita, mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 2662 sawa na asilimia 30 utekelezaji wake unaendelea. Aidha, mapendekezo 2292 sawa na asilimia 29 utekelezaji wake haujaanza. Mapendekezo 750 sawa na asilimia 9 yamerudiwa na mapendekezo 426 sawa na asilimia 5 yamepitwa na wakati. Mheshimiwa Rais, tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi ni kama ifuatavyo. Serikali za mitaa jumla ni 6, yaliyotekelezwa kikamilifu ni 6, utekelezaji unaendelea hamna, yasiyotekelezwa yako 5 na mapendekezo yaliyorudiwa ni 4. Mashirika ya umma kuna 100, mapendekezo 116 yaliyotekelezwa kikamilifu ni 25, utekelezaji unaoendelea kwenye mapendekezo haya ni 36, yaliyotekelezwa ni 52, ambayo yamejirudia hamna. Yasiyotekelezwa, Mheshimiwa Rais, samahani, ni 52, yaliyojirudia hamna. Yaliyopitwa na wakati ni 3. Lakini serikali kuu nilitoa mapendekezo jumla 5483 yaliyotekelezwa kiukamilifu ni 1508, ambao utekelezaji wake unaendelea ni 2003 na yasiyotekelezwa ni 1211. Mapendekezo yaliyojirudia ni 502 na yaliyopitwa na wakati ni 256. Mheshimiwa Rais, miradi ya maendeleo nimetoa mapendekezo 3126 yaliyotekelezwa na 1071 ambayo utekelezaji unaendelea ni 623, ambayo hayajatekelezwa kabisa ni 1024. Mapendekezo yaliyorudiwa ni 245 na yaliyopitwa na wakati ni 164. Ndio tutapata jumla ya mapendekezo 8740 ambayo mapendekezo ya jumla ambayo yametekelezwa kikamilifu ni 2610 ambayo utekelezaji wake unaendelea ni 2662 na isiyotekelezwa kabisa ni 2292 ambayo ya mapendekezo yanajirudia 751 na ambayo yamepitwa na wakati 426. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kufanyia kazi mapendekezo yangu. Hata hivyo, hali ya utekelezaji wa mapendekezo hayo hairidhishi, kwani asilimia 30 tu kati ya mapendekezo yote yametekelezwa kikamilifu. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika, Mheshimiwa Rais, kukamilisha utekelezaji wa mapendekezo ili kuimarisha mfumo wa udhibiti wa ndani kwa lengo la kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, pia naomba kukupa tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye kaguzi 5 za ufanisi katika kipindi cha mwaka 2016 kama ilivyoainishwa hapa chini kwenye taarifa yangu hii, ambayo jumla tulifanya ukaguzi wa ufanisi kwenye utekelezaji wa masharti ya mitaji ya ndani na uhakiki wa gharama rejeshi unaotokana na makubaliano ya mgawanyo wa uzalishaji. Tulitoa jumla ya mapendekezo 10, yaliyotekelezwa ni 6, yasiyotekelezwa ni 3, yaliyopita wakati ni 1. Tulifanya ukaguzi katika usimamizi wa takwimu za jiofizikia na jiolojia mafuta na gesi nchini Tanzania. Tulitoa mapendekezo 16, mapendekezo 8 yametekelezwa kikamilifu, mapendekezo yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 5, mapendekezo ambayo hayajatekelezwa kabisa ni 3. Mheshimiwa Rais, pia tulifanya ukaguzi wa ufanisi katika usimamizi wa mchakato wa utoaji wa mikataba ya utafutaji, uendelezaji na leseni za gesi. Tulitoa mapendekezo 12, yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 9, ambayo hayajatekelezwa kabisa ni 3. Tulifanya ukaguzi wa ufuatiliaji wa uzingatiaji na utekelezaji wa sera, sheria na kanuni zinazohusu shughuli za utafutaji wa petroli nchini Tanzania. Tukatoa mapendekezo 15. Yaliyotekelezwa kikamilifu ni 1, yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 13 na 1 halijatekelezwa kabisa. Mheshimiwa Rais, tulifanya ukaguzi katika usimamizi wa uendelezaji wa rasilimali watu katika sekta ya mafuta na gesi ambayo tulitoa mapendekezo 10, 5 yametekelezwa kwa kiasi na 5 hayajatekelezwa kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla utekelezaji wa mapendekezo niliyotoa hauridhishi, ikizingatiwa kuwa ni asilimia 14 tu ya mapendekezo yote yaliyotolewa yametekelezwa kikamilifu. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika kukamilisha utekelezaji wa mapendekezo yote. Mheshimiwa Rais, leo Nitawasilisha kwako jumla ya ripoti 21 zinazojumuisha masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika ukaguzi uliofanya kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2020. Ripoti tutakazowasilisha kwako Mheshimiwa Rais ni kama zifuatazo: Ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa mashirika mamlaka ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti ya ukaguzi wa ufanisi kwa miaka iliyopita na ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi zinazohusu sekta mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi, yani performance audit, kwa maeneo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Kuna ripoti ya ukaguzi wa ufanisi ya usimamizi wa usafi wa masoko ya vyakula, ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa udhibiti wa mafuriko, ukaguzi wa ufanisi juu ya uandikishaji na utoaji vitambulisho vya taifa, ukaguzi wa ufanisi juu ya matengenezo ya magari na mitambo ya serikali, ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa ununuzi wa pamoja ya magari ya serikali na usambazaji wa mafuta. Kuna ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa mifumo ya kudhibiti ubora wa vyakula vinavyosindikwa nchini. Kuna ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa ujenzi wa majengo ya vituo vya huduma za afya nchini. Ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa mali zilizotelekezwa. Ukaguzi wa ufanisi juu ya utekelezaji wa udhibiti wa uhamishaji wa bei ya mauziano ya bidhaa au huduma baina ya makampuni yenye mahusiano. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi juu ya ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya ujenzi kwenye sekta ya elimu inayotekelezwa kwa njia ya force account. Pia nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi wa ufanisi juu ya udhibiti wa uchafuzi unaotokana na taka za plastiki kwenye bahari na maziwa. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mradi wa awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi wa usimamizi wa misamaha ya kodi kwenye miradi ya uwekezaji. Na pia nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi wa ufanisi juu ya utekelezaji wa miradi ya uzalishaji sukari kule Mbigili. Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi tuliofanya katika mashirika mbalimbali ya serikali, tumegundua changamoto kadhaa. Katika mashirika niliyosema nimeyakagua, tumegundua changamoto kadhaa ambazo zinahitaji serikali kuziangalia. Tumegundua matatizo kwenye shirika letu la bandari, kukiwa na matatizo kadhaa ikiwemo ubadhirifu ambao tunaendelea pia kufanya ukaguzi kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Rais, ni changamoto ambayo nadhani serikali inatakiwa ifanyie kazi. Lakini pia shirika letu la ndege tumegundua limetengeneza hasara mwaka huu ya shilingi bilioni 60, lakini kwa miaka mitano pia ilikuwa ikitengeneza hasara. Kuna changamoto mbalimbali ambazo serikali inabidi ziangalie ili shirika letu liweze kutekeleza majukumu yake vizuri ipasavyo. Mheshimiwa Rais, katika mifumo yetu ya hapa nchini, mifumo ya TEHAMA, tumekagua mifumo ya TEHAMA, tuna ripoti, lakini tumegundua kuna mifumo mbalimbali ambayo inarudia, mifumo haiongei. Na mifumo mingine unaweza kuona kwamba security zake sio nzuri. Kuna mianya kadhaa ambayo inaweza kusababisha upotevu wa fedha katika kutumia hiyo mifumo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni vyema serikali ikaangalia vyema hiyo mifumo yetu ili tuweze kupata udhibiti na kuhakikisha kwamba mapato yanayokusanywa kweli yanaingia ndani ya serikali na hamna uvujaji wa mapato, kwa sababu tunakusanya mapato mengi, lakini sehemu kubwa ya mapato yanavuja kutokana na mifumo tunayoitumia. Mheshimiwa Rais, katika ripoti yangu kuna mambo mengi ya msingi ambayo nimeyakagua na ambayo nimetolea mapendekezo. Na katika kukabidhi, nitakukabidhi ripoti hizo, pia nitakukabidhi ripoti ndogo ambayo kuna mambo muhimu ambayo naona kwamba ni vyema Mheshimiwa Rais ukayaelewa. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, ukipata muda usome hiyo ripoti yangu ndogo uone ni nini kimo. Na ripoti hii ikishafika ndani ya Bunge, kwa hiyo itakuwa ni ripoti ambayo itakuwa public, kabla haijafika inakuwa haiko public. Lakini nimeamua nikwambia hizo changamoto ili Mheshimiwa Rais ikiwezekana mchukue hatua za haraka na pia kupitia hiyo taarifa yangu. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba kuwasilisha taarifa zangu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu CAG, na kinachofuata sasa ni kukabidhi hizo ripoti 21, na naomba utaratibu ufuatao uzingatiwe. Maafisa kutoka ofisi ya CAG, Mtachukua hizo ripoti, mtamkabidhi CAG na CAG ataziweka kwenye ile meza fupi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa upokee ripoti hizo.
Mheshimiwa Rais, nimefanya ukaguzi katika mashirika yetu ya umma yote hapa Tanzania, ni machache tu ambayo sijafanya ukaguzi. Naomba nikukabidhi taarifa ya ukaguzi wa mashirika ya umma ambayo nimefanya kwa mwaka huu wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Rais, ripoti hizi huwa mbili, huwa tuna za Kiswahili na tuna za Kiingereza. Hii ni ripoti ya Kiswahili ya mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, zile za kwanza zilikuwa za Kiingereza, sasa hii ni ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi ya serikali za mitaa ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, hizi ni ripoti za ukaguzi wa ufanisi ambazo tumefanya mwaka huu. Hii ni ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa ufanisi kwa lugha ya Kiswahili. Tunatoa ripoti mbili, Kiingereza na Kiswahili, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, nimefanikiwa kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali kwa mwaka huu, na hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, pia tumefanya ukaguzi kwenye serikali kuu kwa maana ya votes, wizara na taasisi zake. Hii ni taarifa ya Kiingereza ya ukaguzi wa serikali kuu. Mheshimiwa Rais, na kukabidhi ripoti ya serikali kuu, ukaguzi wa serikali kuu kwa lugha ya Kiswahili. Asante Mheshimiwa Rais, nakabidhi. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa lugha ya Kiswahili. Naomba kukabidhi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimemaliza kukukabidhi. Nashukuru sana. Asante sana.
Asante, tumpigie makofi ndugu CAG, ndugu Charles Kichere kwa kukabidhi taarifa hizo za mkaguzi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Rais, kabla hatujapokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri. Naona ametajwa mmoja, lakini naomba kwa ruhusa yako niwataje na wengine waliopo. Tunaye Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu yuko pale. Mheshimiwa Ummy, tafadhali naomba usimame. Asante. Tunaye Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Tunaye Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria. Lakini pia tunaye Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deo Ndejembi yuko pale. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunao pia Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi. Tunaye pia Mheshimiwa Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu. Tunaye Mkurugenzi wa Mashtaka DPP Biswalo Mganga, na tunaye Wakili Mkuu wa Serikali ndugu Gabriel Malata. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kupokea taarifa hizo za kutoka ofisi ya CAG, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Brigadier General John Mbungo awasilishe taarifa ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Naibu Spika, Mheshimiwa Profesa Adidalas Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wa mawaziri na manaibu wa waziri mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na unyenyekevu na kwa nafasi ya kipekee, naomba uniruhusu niungane na Watanzania wote na zaidi hasa nitumie fursa hii kwa niaba ya watumishi wenzangu ndani ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini nikupongeze wewe binafsi kwa dhati kwa kuapishwa kwako kushika hatamu za uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, tukiwa bado tunaganga donda kuu ambalo limetokana baada ya kuondokewa na mpendwa wetu na jemedari wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, naomba uniruhusu pia nikupongeze wewe kwa kuliongoza taifa katika maombolezo makubwa ya msiba huu ambao yamefanyika kwa utulivu, amani na utengamano mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwa namna pekee napenda kushukuru wewe binafsi kwa kuridhia kutenga muda wako finyu na adhimu kwa ajili ya tukio hili la kupokea taarifa ya utendaji kazi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2019-2020 kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 14 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Mheshimiwa Rais, taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2019-2020 inayowasilishwa kwako pamoja na mambo mengine ipo katika maeneo makuu matatu yafuatayo. Moja, uchunguzi na huduma za kisheria. Pili, uzuiaji rushwa na tatu, uelimishaji umma. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2019-2020 imefanikiwa kutekeleza majukumu yake ya msingi katika mapambano dhidi ya rushwa kwa asilimia 89.8, takriban asilimia 90, tofauti na malengo ya mwaka 2018-2019 ambapo utendaji wa taasisi ulifikia asilimia 88.1. Ongezeko hili limetokana na kukamilishwa kwa uchunguzi wa majalada 1079 ikilinganishwa na majalada 911 yaliyokamilishwa kwa mwaka 2018-2019. Ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 11.08 ilifuatiliwa ikilinganishwa na miradi ya thamani ya shilingi trilioni 1.67 iliyofuatiliwa kwa mwaka 2018-2019. Elimu ya kina kuhusu madhara ya rushwa, juhudi za serikali na ushirikishwaji wa wananchi katika vita dhidi ya rushwa ilitolewa kupitia njia mbalimbali, ambapo semina 3683 zilitolewa ikilinganishwa na semina 2513 za mwaka 2018-2019. Mikutano ya hadhara na mijadala ya wazi 3866 ilifanyika ikilinganishwa na 3273 ya mwaka 2018-2019. Vile vile, pamoja na njia nyingine za kuwafikia wananchi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeanzisha utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi mbalimbali kwa kuwafuata katika mitaa na makazi yao, yaani TAKUKURU inayotembea au PCCB Mobile. Uchunguzi na huduma za kisheria. Mheshimiwa Rais, taasisi ilichunguza na kukamilisha majalada 1079 yenye tuhuma mbalimbali zikiwemo ukwepaji kodi, ukiukwaji wa sheria na taratibu za manunuzi ya umma, vyama vya ushirika wa masoko ya mazao ya kilimo kutokuwalipa wakulima fedha zao baada ya kuuza mazao yao kwenye vyama hivyo, mikopo umiza pamoja na ufujaji fedha kwenye miradi ya maendeleo. Kati ya majalada hayo, majalada 385 yalihusu hongo na majalada 694 yalihusu vifungu vingine vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Majalada 443 Yaliwasilishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuombewa vibali cha kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki kesi mpya 586 zilifunguliwa katika mahakama mbalimbali nchini, ambapo kesi 381 zilitolewa uamuzi na kesi 267 watuhumiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo au kulipa faini, zikiwemo kesi tatu kutoka katika Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa jina maarufu Mahakama ya Mafisadi. Vile vile zipo kesi 4 zenye hadhi ya Mahakama ya Mafisadi zinazoendelea mahakamani. Mheshimiwa Rais, kiwango cha kushinda kesi kiliongezeka na kufikia asilimia 70.08, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.67 ikilinganishwa na kiwango cha asilimia 60.41 kilichofikiwa mwaka 2018-2019. Mheshimiwa Rais, taasisi ilifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 96.02 kupitia operesheni zake mbalimbali. Fedha hizo zinajumuisha fedha taslim bilioni 66.28 zilizorejeshwa katika benki za taasisi na wananchi husika na shilingi bilioni 29.74 zilizodhibitiwa na kuelekezwa kwenye ukamilishwaji wa miradi ya maendeleo ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Aidha, Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweka zuio la mali za ushtakiwa zenye thamani ya shilingi milioni 146.63, viwanja 13 na nyumba 6. Mheshimiwa Rais, taasisi ilishiriki katika vikosi kazi task force mbalimbali vilivyoundwa kufuatia matumizi mabaya ya fedha za umma, wizi na urejeshaji wa rasilimali za serikali kama ifuatavyo. Moja, kupitia kikosi kazi kilichoundwa na Katibu Mkuu Hazina, kiasi cha shilingi bilioni 60 zililipwa hazina kama sehemu ya kodi iliyokwepwa na wafanyabiashara waliobainika kukwepa kodi. Mbili, shilingi milioni 129.2 ziliokolewa na kiasi na kikosi kazi kutokana na wizi wa mapato yanayotokana na utumiaji umeme. Na tatu, shilingi milioni 62.6 ziliokolewa katika kazi inayohusisha makumbusho ya taifa. Uzuiaji rushwa. Mheshimiwa Rais, moja ya jukumu la msingi na hatua muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa ni kuimarisha mifumo mbalimbali katika sekta za umma na binafsi ili kudhibiti mianya ya rushwa kwa kufanya utafiti au uchambuzi wa mifumo, kufuatilia matumizi ya rasilimali za umma na kufanya washa au vikao na wadau vya kuweka mikakati ya kudhibiti mianya ya rushwa. Eneo la kuimarisha ukusanyaji wa mapato limeendelea kuwa moja ya maeneo ya kipaumbele katika taasisi. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki miongoni mwa kazi za uzuiaji wa rushwa zilizotekelezwa ni pamoja na zifuatazo. Moja, uchambuzi wa mifumo katika mapato yanayokusanywa na halmashauri. Katika kipindi hiki taasisi ilifanya kazi ya uchambuzi wa mifumo ya ukusanyaji mapato katika halmashauri zipatazo zilizopo katika mikoa yote 20 ya Tanzania bara. Pamoja na mambo mengine, uchambuzi wa mifumo hii ulibainisha upungufu ufuatao: kutozingatiwa kwa sheria na kanuni za ulipaji wa ada na ushuru mbalimbali, watendaji kutotoa risiti za kielektroniki, watendaji kukwepa matumizi ya mifumo, watendaji kuchezea mifumo au mashine ili isifanye kazi, udhaifu wa kufuatilia mashine kwenye mifumo, pamoja na madiwani kutojadili masuala ya makusanyo ya mapato kwenye vikao vya kamati za maendeleo za kata. Taasisi imeshauri namna ya kudhibiti mianya ya rushwa iliyobainika na inaendelea kufuatilia utekelezaji wa ushauri uliotolewa. Mbili, utafiti wa rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu nchini. Utafiti ulifanywa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa taarifa zitakazosaidia kukabiliana na vitendo vya rushwa ya ngono katika taasisi ya elimu ya juu nchini. Pamoja na mambo mengine, utafiti ulibaini mapungufu yafuatayo: mifumo dhaifu ya kudhibiti matumizi mabaya ya mamlaka, uwajibikaji, ajira hasa za wahadhiri pamoja na mmomonyoko wa maadili. Aidha, upande wa wanafunzi nao ulibainika kufanya ushawishi wa kingono kwa wahadhiri na watumishi wa vyuo ili waweze kusaidiwa katika ufaulu wa masomo yao.
Taasisi iliwasilisha matokeo hayo kwenye kikao cha wadau ambapo matokeo yalijadiliwa na kuwekewa mikakati wa utekelezaji. Taasisi inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mkakati huo. Tatu, uchambuzi wa mfumo wa utendaji wa vyama vya ushirika wa mazao nchini. Kazi hii ya uchambuzi wa mfumo wa utendaji wa vyama vya ushirika wa mazao, yani AMCOS, ilifanyika katika mikoa yote Tanzania bara kwa lengo la kutathmini utendaji na uendeshaji wa vyama vya ushirika wa mazao kwa kubainisha maeneo yenye viashiria vya rushwa kwa minajili ya kupendekeza namna bora ya kuimarisha mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa vyama hivyo nchini. Pamoja na mengine, uchambuzi huu ulibaini mianya ya rushwa ifuatayo: Moja, kutokuwepo kwa uwazi na uwajibikaji. Mbili, uhaba wa watumishi na hasa wakaguzi. Tatu, uwezo mdogo wa viongozi wa vyama hivyo. Nne, udhaifu katika utunzaji wa mali za vyama vya ushirika na mazao. Na tano, kuwepo kwa rushwa muhali. Matokeo ya uchambuzi huo yaliwasilishwa na taasisi kwenye kikao cha wadau ambapo yalijadiliwa na kuwekewa mikakati ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki taasisi ilifuatilia miradi ya maendeleo 1031 yenye thamani ya shilingi trilioni 11.08 katika sekta za kipaumbele za afya, maji, elimu na ujenzi ulifanyika ikilinganishwa na miradi 1106 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.67 iliyofuatiliwa kwa kipindi cha mwaka 2019-2020. Katika miradi iliyofuatiliwa, miradi 199 yenye thamani ya shilingi bilioni 174.47 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwa ni pamoja na viashiria vya uvujaji wa fedha. Uchunguzi ulianza mara moja katika maeneo haya. Miradi ambayo mapungufu yake hayakuwa makubwa, taasisi ilichukua hatua mbalimbali kuhakikisha miradi hiyo inaakisi thamani ya fedha pindi itakapokamilika kama ifuatavyo. Miradi 192 iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 554.88 ilikaguliwa na wahusika walishauriwa namna bora ya kuboresha utekelezaji wa miradi hiyo kupitia vikao kazi vya pamoja. Miradi 265 iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 221.91, watendaji wake walielimishwa namna ya kuzuia vitendo vya rushwa katika usimamizi wa miradi hiyo, na katika miradi 375 iliyokuwa na thamani ya shilingi trilioni 9.52 ilifanyiwa uchambuzi zaidi kwa lengo la kuimarisha mifumo ya usimamizi wa miradi hiyo. Uelimishaji umma. Mheshimiwa Rais, taasisi ilitoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya vitendo vya rushwa, wajibu wa wananchi katika kushiriki mapambano dhidi ya rushwa na namna ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na ukiukwaji wa maadili nchini kupitia njia mbalimbali zikiwemo semina 3683, mikutano ya hadhara 3866, maonyesho 372, vipindi vya redio na televisheni 579, makala 632, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa 6108 na taarifa 290 kwa vyombo vya habari zilitolewa. Mheshimiwa Rais, tathmini ya hali ya rushwa nchini. Tathmini ya hali ya rushwa nchini imekuwa ikifanywa na taasisi za kimataifa na taasisi za ndani. Ni fahari kueleza kuwa matokeo ya tafiti mbalimbali za kimataifa yanaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Miongoni mwa tafiti hizo ni utafiti wa Transparency International. Mheshimiwa Rais, takwimu zilizotolewa na Transparency International Januari 2021 zinaonyesha kuwa Tanzania imepata alama 38 na kushika nafasi ya 94 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Haya ni mafanikio makubwa kwani tumepanda kwa alama 8 na tumezipita nchi 23 ndani ya miaka mitano tu, ukilinganisha na takwimu za mwaka 2015 ambapo Tanzania tulipata alama 30 na kushika nafasi ya 117 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Kulingana na taarifa hiyo ya Januari 2021, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitanguliwa na nchi ya Rwanda. Mheshimiwa Rais, matokeo ya utafiti huu ni ushahidi tosha kuwa hatua zinazochukuliwa na serikali chini ya uongozi wako mahiri katika kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini zinaleta matunda na kuongeza imani ya wananchi kwa serikali. Mheshimiwa Rais, ninatambua kuwa shughuli ya leo ni kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utendaji kazi kwa Kwa mwaka 2019-2020. Hata hivyo, kwa ruksa yako, naomba nitoe taarifa kwa ufupi kuhusu kazi 10 ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeendelea kuzifanya katika kipindi cha mwaka 2020 na 2021, pamoja na utatuzi wa kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wanyonge. Moja, urejeshwaji wa vifaa ghafi vya umeme kutoka kwa wakandarasi waliopewa kazi ya kusambaza umeme nchini chini ya Wakala wa Nishati Vijijini REA. Mheshimiwa Rais, kupitia operesheni tulizofanya tumefanikiwa kurejesha vifaa ghafi vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 kwa Shirika la Ugavi wa Umeme TANESCO pamoja na Wakala wa Nishati Vijijini REA. Pia tunatarajia kurejesha vifaa vingine vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.2 vinavyotokana na kazi za mikoa ya Kagera, Mara, Mbeya na Rukwa. Aidha, udhibiti umefanyika kwa lengo la kuepusha shirika la umeme nchini kupata hasara ya shilingi bilioni 93 katika kutekeleza mkataba wa ununuzi wa gesi kati ya Pan Africa Paet na TANESCO, ambapo kwa mujibu wa mkataba kati yao TANESCO imekuwa ikilipia gesi ambayo haijatumika. Pili, ufuatiliaji wa urejeshaji wa fedha na mali zilizokopeshwa kupitia mikataba kandamizi ya wakopeshaji maarufu kama mikopo umiza. Mheshimiwa Rais, tangu operesheni ianze mwaka 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tayari imefanikiwa kurejesha fedha taslim shilingi bilioni 2.6, mashamba au viwanja 18, nyumba 27, magari 18 na pikipiki 41. Aidha, wananchi 904 walioathiriwa na mikopo umiza wamesaidiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tatu, uchunguzi wa fedha za AMCOS na SACCOS. Taasisi imeendelea na uchunguzi katika vyama vya ushirika ambapo hadi sasa shilingi bilioni 15.82 zimerejeshwa kwa wananchi waliodhulumiwa kwenye vyama husika. Nne, ufuatiliaji wa shilingi bilioni 27.3 za Shirika la Maendeleo la Taifa NDC zilizotolewa kwa ajili ya kukopesha wananchi matrekta. Mheshimiwa Rais, mwaka 2018 NDC walikopesha wakulima jumla ya matrekta 657 yenye thamani ya shilingi bilioni 27.3 katika maeneo mbalimbali nchini, na wakopaji hao walishindwa kurejesha mikopo yao kwa wakati. Ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi Agosti 2020 hadi sasa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 2.08 na kazi inaendelea. Tano, ufuatiliaji wa fedha za mfuko wa pembejeo wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 8. Mwaka 2014 serikali ilitoa shilingi bilioni 8 kuwakopesha wakulima kupitia benki kwa ajili ya kununua pembejeo katika maeneo mbalimbali nchini. Fedha hizo hazikurejeshwa kwa kipindi hiki chote, lakini baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuanza kufuatilia, kiasi cha shilingi bilioni 1.15 tayari kimesharejeshwa na kazi ya uokoaji wa fedha hizi unaendelea. Sita, urejeshwaji wa mali za serikali zilizoporwa. Katika kufuatilia mali za serikali zilizoporwa na kuchukuliwa bila kufuata utaratibu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kurejesha kiwanda cha usagishaji nafaka cha Unga Limited kilichopo jijini Arusha pamoja na majengo 36 yaliyochukuliwa bila utaratibu ambayo yalirejeshwa kwa bodi ya Mkonge Tanga. Saba, Mheshimiwa Rais, viwanja 72 vilivyoko mkoani Lindi vyenye thamani ya shilingi bilioni 30 vimerejeshwa serikalini kufuatia uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha za mkopo wa shilingi bilioni 28 uliotolewa na serikali ya Libya kupitia Benki ya Uwekezaji Tanzania TIB kwa kampuni ya Maize Industries Limited. Fedha hizi zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji mkoani Lindi kati ya mwaka 2009 na 2014. Nane, Mheshimiwa Rais, taasisi ilifanikisha urejeshwaji serikalini wa machinjio yaliyopo jijini Dodoma yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 kufuatia kutoendeshwa kwa tija kati ya mwekezaji na serikali. Kwa sasa machinjio hayo yanasimamiwa na Ofisi ya Katibu Mkuu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tisa, udhibiti wa mali wa mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mbezi Luis, Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, shilingi bilioni 15 zilikuwa zichepushwe na zimeokolewa kutokana na ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis, Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wa jiji baada ya kupata Kupitia upya upimaji wa kazi zilizofanyika, yani quality and quantity, tulibaini BOQ ambayo haikuwa halisia. 10. Ufuatiliaji wa madeni ya Mzinga Corporation Holdings Limited. Mzinga Holding Corporation imekuwa ikifanya kazi za ujenzi kwenye taasisi za serikali na binafsi, lakini imekuwa hailipwi kwa wakati. Baada ya taasisi kufanya ufuatiliaji ndani ya kipindi cha miezi mitatu, jumla ya shilingi bilioni 1.6 zimeweza kurejeshwa hadi sasa tokea Januari 2021. Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inapenda kutoa rai kwa Watanzania wote kwa mara nyingine kuachana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vinginevyo, yeyote atakayejihusisha na makosa haya hatabaki salama yeye pamoja na mali zake. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, naomba kurejea kukushukuru sana kwa kututhamini, kutuamini na kutujali, pamoja na kuendelea kuiwezesha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu na wale wote wenye mapenzi mema kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, awe na nguvu na afya njema ili aweze kukamilisha malengo makuu ambayo ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya na kwa ruhusa yako, naomba sasa nichukue fursa hii adhimu nikukabidhi nakala za taarifa ya utendaji kazi wa majukumu ya taasisi kwa kipindi cha mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Nipo tayari kupokea maelekezo yako. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU akabidhi taarifa yake. Na utaratibu ni kama nilivyotangaza awali, utaionyesha tu kwa Mheshimiwa Rais na kisha utaweka kwenye hiyo meza fupi iliyoko kushoto kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Rais, hii ni taarifa moja ambazo nakala zake ni kama zinavyoonekana. Naomba nizikabidhi zote kwa pamoja.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kwa kukabidhi taarifa hiyo ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka wa fedha wa 2019 na 2020. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha upokeaji wa taarifa hizo kutoka TAKUKURU na ofisi ya CAG, ninayo heshima sasa kukukaribisha wewe uzungumze na viongozi hawa na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari vya redio na televisheni nchi nzima na nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Nakushukuru MC kwa kunikaribisha kwenye podium nizungumze na viongozi waliopo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Naibu Spika ndugu yetu Tulia Ackson, ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Gavana wa Benki Kuu Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, watendaji wakuu wa serikali mliopo, wawasilishaji wa taarifa zetu mbili, Bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, na Brigadier General John Mbungo, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ndugu watumishi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu na watumishi wote wa TAKUKURU mliopo, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo kupokea ripoti hizi mbili ambazo zimewasilishwa kwa mujibu wa sheria. Nakumbuka. Bado nafahamu kwamba tupo kwenye kipindi cha maombolezo ya aliyekuwa kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata hivyo kazi lazima ziendelee ili kuendelea kuenzi dhima ya hapa kazi tu. Na kwa ajili hiyo naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawashukuru sana. Aidha, napenda kuwashukuru na kuwapongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na TAKUKURU kwa kuweza kuwasilisha ripoti zenu kwa mujibu wa sheria. Naomba nianze na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu. Nianze kwa kupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwamba mmeendelea kufanya kazi zenu kwa taratibu mlizowekewa na kuweza kuwasilisha ripoti yenu hapa leo. Aidha, nikupongeze sana kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje ya Umoja wa Afrika kwa ajili ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2020-2021, pamoja na kuwa mkaguzi wa nje wa Kamisheni ya Usimamizi wa Anga ya Afrika, yani AFCAC. Hongera sana. Ni matumaini yangu kuwa utatumia fursa hiyo wewe na wataalamu wa ofisi yako kujijengea uwezo zaidi na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Napenda pia kukupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa mafanikio uliyoyapata kwa mwaka uliopita. Ingawa tumesikia mengi bado tutayazungumza baadaye. Nimesikiliza kwa makini ripoti yako na nimefarijika na mafanikio mlioyapata katika kudhibiti vitendo vya wizi, ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo. Moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi, na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa, kwa sababu pamoja na kwamba ripoti yako imeonyesha ukaguzi uliopita, hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni. Lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kunakotokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pili, kufanya kaguzi 6 za kitaalamu za miradi ya kimkakati kwa kutumia mbinu mpya ya ukaguzi iitwayo real time audit. Miradi iliyofanywa ukaguzi kama ulivyoitaja ni SGR, lile bwawa la Nyerere kule Rufiji, mradi wa miundombinu wa mwendokasi, awamu ya pili upanuzi wa barabara Kimara Kibaha, usambazaji wa maji Korogwe Same na Mwanga, pamoja na mradi wa uzalishaji sukari.
Nimefurahishwa sana na matumizi ya mbinu hii kwa vile itasaidia kubainisha mapungufu mapema na pia kuokoa matumizi mabaya ya fedha za umma. Niwaombe kwamba muweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi. Najua una uhaba wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza. Uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa. Kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa mengi ni ya Dar es Salaam, ukiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua, sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya, ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni asilimia 60. Asilimia 40 bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako. Nimepokea pia suala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya ulioyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo ni mambo mawili au matatu. La kwanza, mashirika ya umma. Kama nilivyosema, hamna hati mbaya wala zisizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza, kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, Kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu. Naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi. Wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya serikali ni mifumo gani inatumika na ukusanyaji wake ukoje, kwa sababu mifumo ikiwa mingi kunatoa mwanya wa kupoteza baadhi ya mapato. Huyu katumia mfumo huyu, huyu anababaisha na mfumo huu, kwa hiyo hatuna uniformity. Naomba sana angalieni mifumo iwe harmonized. Tujue mifumo gani, kama ni mitatu mitatu inayotumika serikalini kukusanya fedha, kutoa fedha, kufanya matumizi ya fedha. Kwa hiyo naomba mkalisimamie hilo. Na pengine hii kuangalia mifumo inawezekana ikawa ni field ngeni kwenu. Kwa hiyo jiangalieni, kama hamuwezi tuombe msaada kwa wataalamu waje watusaidie. Lakini hili si la kuchelewesha. Si la kuchelewesha. Mashirika yasiyofanya vizuri, CAG, naomba sana ulimi wako usiwe na utata. Kama kuna shirika halifanyi vizuri, tuambie hili halifanyi vizuri. Kama bodi haisimami vizuri, tuambie bodi hii haisimami vizuri. Kwa sababu tutakaposema mapungufu ndipo tutakapoweza kurekebisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi. Tukinyamaziana kwa kutizamana sura, hatutarekebisha na tutawaumiza wananchi. Naomba sana ripoti yako iwe wazi zaidi. Utakaponiletea ukaguzi wa mashirika, naomba uwe wazi zaidi ili tujue tunachukua hatua gani. Baada ya ripoti hiyo, naomba sasa nigusie ripoti ya TAKUKURU, na wenyewe niwaambie kwamba nimefurahi kusikia kwenye maelezo ya mkurugenzi mkuu kuhusu tathmini ya utendaji kazi wenu kwa mwaka 19-20 kwamba mmetekeleza majukumu yenu kwa kiwango cha asilimia 89.8 ya malengo yaliyopangwa. Sitaki kusema hongereni kwa sababu inategemea kiwango cha malengo mliojiwekea. Pengine mlijiwekea malengo ya chini. Naomba jipimeni zaidi na ongezeni zaidi juhudi. Taarifa yenu imeainisha kazi zilizotekelezwa katika majukumu ya uchunguzi na huduma za kisheria, uzuiaji wa rushwa, elimu kwa umma, pamoja na namna mlivyoshirikiana na wadau wengine katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mmegusia pia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na mahakama ya mafisadi. Niwapongeze kwamba bado mnaendelea na hizo kesi, ingawa ningeomba basi ziharakishwe, kwa sababu ukiangalia idadi ya kesi mlizo nazo na zile ambazo mmeshazifanyia kazi na ziko mahakamani, karibu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba kuliko kujirundikia makesi, angalieni zile ambazo hazina misingi, haikupeni uhalali wa kupeleka mahakamani, basi mzifute ili muondoe huo mzigo kwenye faili zenu. Lakini zile ambazo zina uhalali mzifanyie kazi kwa kasi na muweze kuzifikisha kunakotakiwa. Lakini pia nimefurahi namna mlivyoanza kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kupambana na rushwa. Ni kweli kwa wakati tulio nao, nadhani sheria yetu inahitaji mapitio, na niombe sana mshirikiane na taasisi nyingine zinazohusika kwenye kutayarisha sheria na kuzifikisha bungeni ili iweze kufikishwa bungeni kwa haraka. Niwapongeze kwamba mmeongeza kiwango cha kushinda kesi kufikia asilimia 9.67. Na hapa kama nilivyosema, kuna kesi ambazo tunashindwa labda hazikuwa na misingi mizuri au zilikuwa za kubambikiza, yote yapo hayo. Kwa mkurugenzi, naomba zitizame vizuri. Zile unazohisi huna misingi mizito ya kwenda kushinda, zifute kabla hukuzipeleka huko. Kwa sababu kila siku kusoma tumepeleka kesi 300, tumeshinda 130, 100 na tumeshindwa, haileti sura nzuri kwa serikali. Kwa zile ambazo ni baseless, naomba zisifike huko, mzifute kabla hamkuzipeleka. Lakini pia kuongeza basi kiwango cha ushindi wa kesi zetu ili kuweka heshima ya serikali. Lakini pia niseme kuna umuhimu wa kuangalia upya sheria zinazowalinda mashahidi pamoja na watoa taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa kuangalia watendaji wetu ndani ya maeneo yetu, kwa sababu wakati mwingine watu wanakataa kwenda kutoa ushahidi. Akitoka tu ofisini tayari taarifa imetoka na anajulikana kwamba amekwenda kutoa ushahidi. Kesi zinaanza upya nje na visasi na kuanza kutafutana. Kwa naomba tuitizame pia kipengee hiki cha kuwalinda mashahidi. Tunaweza tukakiwekaje kiasi ambacho kweli tukaweza kuwalinda mashahidi. Lakini kwa sasa bado hawajalindika. Pengine ni tatizo la ethics ndani ya taasisi yako, lakini hebu tuangalie lolote lile tulifanyie kazi na turekebishe hiyo hali. Urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge. Ni kweli nimekuwa nikishuhudia TAKUKURU ikifanya urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge waliokuwa wamedhulumiwa haki zao, na hususan walimu wastaafu, jambo ambalo nimelisikia pia katika taarifa yenu leo. Lakini pia nimesikia urudishaji wa madeni kwa mashirika ambayo yanadai lakini hayalipwi. TAKUKURU mmekuwa mkisaidia ili madeni yale yalipwe. Sasa nadhani tungeangalia mfumo mwingine wa mashirika yanayodai kurudishiwa mali zao, kwa sababu TAKUKURU mnapoingia kwenye kudai madeni mtakuwa mnatoka kidogo kwenye eneo lenu la kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Kama deni lile limetokana na rushwa, sawa, TAKUKURU ingie irudishwe. Lakini kama ni madeni ya shirika limetoa huduma alafu waliopewa huduma hawarudishwi, hapo hapana rushwa, ni ukakasi tu wa kutokurudisha madeni. Nadhani serikali tungeweza kulisimamia zaidi, vyombo vingine vya serikali kuliko TAKUKURU. Msijitwike mzigo. Nalisema hili ili muwe na ufanisi mkubwa kwenye eneo lenu kuliko kujitwika mizigo mingine. Utafiti wa rushwa ya ngono kwenye vyuo viwili vikubwa vya Tanzania. Hii Tanzania ina vyuo zaidi ya 64 nadhani. Sasa hii iwe ni baseline survey kwenu. Mmepata taarifa za awali, lakini mnaweza mkaenda na utafiti wa kina sasa. Na nadhani kuna mengi zaidi ya kuangalia kwenye vyuo ukiacha rushwa ya ngono, kwa sababu waliokuweko pale anayeomba na anayetoa wote ni watu wazima. Sasa kuna rushwa za uvujishaji wa mitihani, kuna rushwa nyingi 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 ndani ya hiyo sekta. Naomba msijibane tu hapa, tanueni wigo wenu wa kuangalia ndani ya taasisi zetu za elimu kuna mambo gani huko yanayoendelea. Mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, yani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan. Nafahamu tupo kwenye awamu ya tatu ya 2017-2022 ya uratibu wa utekelezaji wa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji ambao kwa sasa tunatekeleza.
Lakini labda tungepata taarifa ya pekee yake ya kwamba awamu iliyopita au mpaka kufikia mwaka 2021 utekelezaji umefikia hatua gani kwa kuzingatia malengo yaliyowekwa kwenye huo mpango, action plan hiyo ya TAKUKURU. Tumefikia, tunapokea ya mwaka mwaka sawa, lakini kwa ujumla tathmini ya utekelezaji wa huo mpango ikoje? Lakini pia muhakikishe mnaainisha mafanikio na changamoto ili kwenye miaka hii miwili iliyobaki kufikia 20 ni mmoja kufikia 2022 mwaka huu na mwakani tufanikishe mkakati wa kitaifa kwa kiwango cha juu. Changamoto ni zipi ili tuweze kufanikisha vizuri? Lakini muendelee kuweka mikakati ya baadaye, kwani mwaka 2022 tutakuwa tunaingia hivi karibuni, na bainao mngekuwa mnaanza kutayarisha mpango wa mbele. Kama ni wa miaka 5 basi muwe mnaanza sasa hivi kuutayarisha ili tupitie wote pamoja ndani ya serikali na tuweze kutoa maoni yenu. Tumesikia pia tathmini na takwimu za hali ya rushwa iliyofanywa kitaifa na kimataifa, ambapo taarifa za mashirika waliofanya zinaonyesha kuwa Tanzania inafanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora. Imani yangu ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapa tukijikita vizuri katika eneo letu. Kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya vipaumbele vikuu vya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ni kupambana na rushwa na ufisadi. Tumesisitiza kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa, kuimarisha mifumo ya utawala bora na kukuza uwajibikaji katika taifa letu. Kwa hiyo niwaelekeze au niwahimize kwamba mambo yafuatayo kama ilivyoainishwa kwenye ilani ambayo ndio mwongozo wetu katika kupambana na rushwa yatekelezwe. Moja, kuna umuhimu wa kuimarisha mifumo ya mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi na kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka huo, lakini tayari mmeshaanza kupitia na nimeagiza safari yake iharakishwe kuingia bungeni. Lakini pili, kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi na upotevu wa fedha za umma na kukabiliana na vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali. Na haya ni nje ya taasisi yenu lakini na ndani ya taasisi yenu. Lakini tatu, kubuni na kutekeleza mikakati mipya ya kupambana na rushwa na ufisadi. Kama hatujabuni bado, nimesikia kwa mkaguzi wa hesabu ana mkakati mpya wa real time auditing. Kwa hiyo TAKUKURU nanyi pengine mngekuja na mfumo mpya mkaweza kuongeza ufanisi katika utendaji wenu. Lakini pia kuhamasisha na kushirikiana au kuishirikisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, na mmeweza kufanya vizuri kwenye elimu ya rushwa kwa wananchi. Naomba jitihada ziendelee. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa taasisi mbili hizi, niombe sana tusaidie taasisi zetu hizi, na kwa wale tulio katika taasisi mbalimbali za serikali, mashirika ya umma, hata ya binafsi, naomba sana tufuate maadili ya taasisi zetu na sheria zetu ili kurahisisha kazi ya taasisi zetu mbili hizi. Haipendezi watu walioelimika, waliopewa dhamana, kila siku tunafukuzana, kusimamishana kazi, wizi unatokea, haipendezi. Wote ni Watanzania, kazi yetu kuijenga Tanzania. Unapokwenda kukwapua 3.6 billion na zikaenda kwenye matumizi yasiyoeleweka, sijui una lengo gani mwenzetu? Si mmoja kati yetu. Niwahakikishie kwamba kwenye mambo haya ya matumizi, makusanyo na matumizi ya fedha za serikali nitasimama imara. Lakini pia kwenye masuala ya rushwa nayo nitasimama imara. Asanteni sana, nawashukuru kwa kunisikiliza.
Asante sana. Sasa wote tusimame na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako, ratiba yetu kwa humu ndani itakuwa imekamilika, na sasa ninayo heshima kukuruhusu uendelee na ratiba inayofuata. Lakini pamoja na Mheshimiwa Rais kuondoka, Mheshimiwa Rais pia anawakaribisha, kuna vinywaji na viburudisho pale nje kabla ya kurejea kwenye majukumu yenu ama kuendelea na mapumziko, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili. Karibuni sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Na mtazamaji wa Channel 10, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea ripoti ameweza kuzungumza mambo makubwa, lakini nikukumbushe tu kwamba hapo awali wakati ripoti zinakabidhiwa ilikuwa ni ripoti mbili. Ilikuwa ni ripoti ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kwenye upande wa ripoti ya CAG, amekabidhi ripoti ya serikali za mitaa, ukaguzi na ufanisi, ripoti ya ukaguzi wa miradi na ukaguzi wa serikali kuu na vile vile ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Kuna mambo mbalimbali ambayo CAG ameyazungumza, ikiwemo vile vile pia shirika la ndege la ya Tanzania kupata hasara kubwa ya zaidi ya shilingi bilioni 60, hivyo kutaka kwamba iweze kufanyiwa maboresho makubwa na kwamba shirika hilo lisiweze kujiendesha kihasara. Katika upande mwingine pia akatoa CAG ripoti ndogo ambayo alimuomba Mheshimiwa Rais aweze kuipitia na kuisoma, lakini akamwambia kwamba endapo baadaye akishaipitia na ikishapitishwa bungeni itakuwa public. Hii ni ripoti ambayo CAG hakutaka kuitolea ufafanuzi zaidi. Mbali na hilo, Dr. Kichere pia amesema kwamba kunahitajika uwajibikaji na usimamiaji mzuri wa fedha. Hivyo basi katika usimamizi huo wa fedha walikuwa wakitekeleza mambo mbalimbali, ambapo safari hii katika ukaguzi mashirika ya umma pamoja na taasisi nyingine ziliweza kukaguliwa. Katika upande wa TAKUKURU, taasisi ya kupambana na rushwa na kuzuia, General Brigadier John Mbungo, yeye alikabidhi taarifa mdhibiti wa taarifa hiyo, ambapo katika taarifa yake jumla ya majalada 1079 anasema kwamba yaliwasilishwa, tofauti na mwaka 2018-19 kulikuwa na majalada 911. Na katika kuboresha wakati wanafanya kazi zao TAKUKURU anasema kwamba kulikuwa na semina elekezi, mijadala pamoja na kupata kero kutoka kwa wananchi. Hii imeweza kuwasaidia kuweza kutoa elimu zaidi juu ya kupambana na rushwa, pamoja na kiasi cha fedha shilingi bilioni 96.2 hizi zimeweza kuokolewa na taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa katika huo mwaka wa fedha 2019 2020. Sasa kwenye upande wa Mheshimiwa Rais, maagizo ambayo ameyatoa, Mheshimiwa Rais ameelezea kwamba kumekuwa na upotevu huo mkubwa na akatoa agizo kwamba kumtaka gavana wa Benki Kuu BOT pamoja na taasisi nyingine kuhakikisha wanaangalia ubadhirifu mkubwa uliotokea katika shirika la bandari. Na vile vile pia amemsimamisha kazi hapo hapo mkurugenzi mkuu wa bandari kupisha uchunguzi. Swala hili naona limemgusa sana Mheshimiwa Rais. Na vile vile pia akatoa onyo na angalizo kwa TAMISEMI, na amesema kwamba kumekuwa na matumizi makubwa sana TAMISEMI na pasipo usimamizi mzuri. Kwa hivyo ametaka jambo hili, akamwambia waziri mwenye dhamana kuhakikisha kwamba anaangalia hili kwa jicho la tatu na kumpa nafasi nyingine tena, na akamkumbusha kwamba hata unakumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kumwambia waziri kwamba katika upande wako hakuko salama. Mbali na hilo pia vile vile Mbali na hilo pia vilevile Mheshimiwa Rais amezungumzia mfumo inayotumika kuhakikisha inaangaliwa ili kudhibiti fedha, kwamba mifumo gani basi ambayo itatumika inayotumika hivi sasa, na akasema kwamba endapo mifumo ikiwa mingi basi inaleta mkanganyiko, hivyo kuwepo na mifumo, na kama endapo basi watashindwa hao viongozi husika, basi waliwasilishe hilo ili kuweza kuangalia kuomba utaalam kutoka sehemu nyingine. Na vile vile pia amemtaka CAG kwamba ripoti yake ya mashirika ahakikishe inakuwa wazi. Akamwambia kwamba iwe wazi, isiwe ya kujiminyaminya. Hii itasaidia sana kuweza kuangalia taja kama tatizo liko sehemu gani ili uweze kusaidiwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais katika kuhitimisha kwake Mama Samia Suluhu Hassan, na akatoa pia maelekezo kuhusiana na TAKUKURU kwamba kumekuwa na kesi nyingi sana. Katika hizo kesi akasema ziangaliwe, nyingine ziweze kufanyiwa kazi kupunguza mrundikano, na nyingine kama ikibidi zifutwe endapo kama inaonekana kesi hizo hakutakuwa na uwezekano wa kushinda, na kuweka kiwango cha ushindi. Amesema pia kuongezeke kiwango cha ushindi kwa upande wa serikali, kwa sababu inaposhindwa katika hizo kesi basi inakuwa ni fedheha. Na lingine pia kubwa zaidi, akahakikisha kwamba walindwe mashahidi wanaotoa ushahidi wa kesi. Mtazamaji wa Channel 10, kama ambavyo sasa nimeweza kukupa kwa ufupi tu yale ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais, lakini ambalo hivi sasa tunaondoka nalo ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Tanzania tayari amesimamishwa kazi kwa ajili ya kupisha uchunguzi kuhusiana na swala hilo linaloelezwa kwamba ni ubadhilifu wa fedha za umma. Mtazamaji, na hivyo ndio tunahitimisha kwa siku ya leo. Tulikuwa tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kule Dodoma, ambako ndiko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na ripoti ya TAKUKURU, ambapo viongozi mbalimbali walikuwepo katika kushuhudia kupokea kwa ripoti hizo mbili kutoka katika taasisi hizo kubwa. Mtazamaji, sina la ziada mpaka hapo tumefikia mwisho. Mimi naitwa Upendo Msuya. Asante.